Heri ya sikukuu ya Christmas na nikutakie maandalizi mema pia ya mwaka mpya wa 2025. Na siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12 2024, mamia watu wamekusanyika kwenye kanisa la Uzawa katika mji mtakatifu wa Kristo Bethlehem kuadhimisha Christmas nyingine ambayo imegubikwa na vita kwenye ukanda wa Gaza. Na Wakristo duniani kote, kumbuka, wanaadhimisha sikukuu ya Christmas, na kulingana na imani ya Kikristo, Christmas ni siku aliozaliwa Yesu Kristo kwenye mji mtakatifu wa Bethlehem nchini Israeli. Wakristo wanaamini kuzaliwa kwa Yesu kuliwaletea ukombozi. Mamia ya watu walikusanyika kwenye kanisa la Uzawa katika mji mtakatifu kwa Wakristo Bethlehem Jumanne kuadhimisha Christmas nyingine iliyogubikwa na vita kwenye ukanda wa Gaza. Vilivyokosekana kwa mwaka wa pili mfululizo ni pamoja na mapambo ya Christmas, huku idadi ya wageni ikizidi kuwa ndogo ikilinganishwa na hapo zamani. Kumbuka Bethlehemu iliadhimisha Christmas katika hali ya huzuni chini ya kivuli cha vita vinavyoendelea kati ya Israeli na wapiganaji wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Na nikwambie, mahali pengine katika kanda ya Mashariki ya Kati, mamia watu walijitokeza mitaani kwenye maeneo ya Kikristo ya mji mkuu wa Syria kupinga uchomaji wa mti wa Christmas. Tukio hilo lilitokea kwenye mji wenye Wakristo wengi wa Sukai Labia katikati mwa Syria, wiki mbili baada ya waasi wanaoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham kuongoza mapambano yaliyomng'oa madarakani Rais Bashar al-Assad. Vile vile, desturi ya kila mwaka ya kumfuatilia Santa Claus ikianza, jenerali wa jeshi la anga la Marekani alisema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba matukio ya hivi karibuni ya drone zisizojulikana yanaweza kuathiri usafirishaji. Na uhakikisho huo Jenerali Gregory Guillot ulikuja wakati ambapo kamandi ya ulinzi wa anga pamoja kati ya Marekani na Canada NORAD ikiripoti kuwa Santa na punda wake walikuwa wakitua kote barani Asia, ikiwa ni pamoja na Japan na Korea Kaskazini. Sasa nikupeleke kwenye kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Israeli na Hamas, ambapo Iran iliweza kupokea taarifa ya Israeli ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni kwamba Israeli ilihusika na mauaji ya Haniyeh. Sasa Iran imelaani vikali hatua hiyo ya Israeli kukiri kuhusika na mauaji aliyekuwa kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran mapema mwaka huu. Balozi wa kudumu wa Iran kwenye Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani amebainisha hayo katika barua aliyomwandikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na rais wa Baraza la Usalama la umoja huo. Katika barua hiyo, Iravani amesema kukiri huku bila ya aibu ni dhihirisho la kuungama waziwazi kwa mara ya kwanza utawala wa Israeli kuhusika na jinai hii ya kuchukiza. Amesema kukiri kwa Israeli kunatilia mkazo dhima inayobeba kimataifa utawala huo gasibu kwa vitendo vyake vya kigaidi na kichokozi. Mwanadiplomasia huyo wa Iran ameendelea kueleza kwamba ungamo hilo linathibitisha pia uhalali na haki ya kisheria iliyotumiwa na Iran ya kutoa jibu la kujihami mnamo Oktoba mosi 2024. Katika barua hiyo, Iravani amekumbusha kwa mara nyingine tena kwa utawala unaokalia ardhi kwa mabavu na wa kigaidi wa Israeli unabaki kuwa tishio kubwa zaidi kwa amani na usalama wa kieneo na kimataifa. Aidha, amelitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kukomesha mwenendo wa kuulinda na kutouchukulia hatua utawala wa Kizayuni wa Israeli unaodharau na kupuuza waziwazi sheria za kimataifa na kuyumbisha usalama wa eneo la Asia Magharibi. Iravani ametahadharisha kwamba kimya kinachoendelea kuonyeshwa na baraza hilo kitazidi kuhamasisha tu utawala huo wa kigaidi kufanya jinai mbaya zaidi. Siku ya Jumatatu, waziri wa vita utawala wa Kizayuni Israeli Katz alikiri kuwa utawala huo wa kigaidi ulihusika na mauaji Haniyeh, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tel Aviv kutoa tamko rasmi. Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, aliuawa shahidi Julai 31 baada ya utawala wa Kizayuni kutekeleza operesheni ya kigaidi iliyolenga mji mkuu wa Iran Teheran, ambako kiongozi huyo wa kisiasa wa Hamas alikuwa ametembelea kwa mwaliko rasmi wa kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kuangushwa kwa ndege ya kivita ya F-18 ya Marekani katika shambulio la angani la hivi karibuni nchini Yemen kumepelekea kuibuka shaka kuhusu uwezo wa Marekani wa kudhibiti anga ya Marekani na uwezo wake wa kukabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege za kivita zisizo na rubani kutoka Yemen. Ndege za kivita za jeshi la wanamaji la Marekani pamoja na ndege za kivita za Uingereza mara kwa mara zimekuwa zikilenga maeneo tofauti ya Yemen. Katika kukabiliana na uhasama huo, jeshi la Yemen limetoa jibu thabiti kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani kushambulia meli za kivita za Marekani na washirika wake kama Uingereza na Ufaransa kwenye Bahari Nyekundu.
Juzi kamandi kuu ya jeshi la Marekani imesema ndege yake ya kivita imedunguliwa kwenye Bahari Nyekundu katika kile ilichodai kuwa ni shambulizi la kimakosa kutoka jeshi lenyewe la Marekani, ikiwa ni katika operesheni yake dhidi ya Yemen kwa lengo la kuunga mkono utawala wa Israeli. Taarifa hii ilisema mapema Jumapili kwamba ndege aina ya FA-18F Super Hornet ilitunguliwa kimakosa, huko CENTCOM ikithibitisha katika taarifa yake kwamba marubani waliokuwa kwenye ndege hiyo wako salama. Ndege hiyo ilikuwa imeruka kutoka katika meli ya kivita inayosheheni ndege za kivita ya USS Harry Truman, ilikuwa ikiruka juu ya Bahari Nyekundu wakati ilipolengwa kwa kombora na kuanguka. Jeshi la Marekani limedai kuwa kombora hilo lilivurumishwa kutoka manuari yake ya USS Gettysburg CG-64. Hii ni katika hali ambayo jeshi la Yemen linasema kuwa limefanikiwa kuzuia shambulio la pamoja la Marekani na Uingereza kwa kuiangusha ndege ya kivita ya kisasa ya Marekani aina ya F-18 na kulazimisha ndege za maadui kuondoka katika anga ya Yemen. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigadier Jenerali Yahya Saree, amesema kwenye taarifa yake siku ya Jumapili baada ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM kusema kuwa ndege yake ya kivita ilidunguliwa kwenye Bahari Nyekundu katika kile ilichodai kuwa ni shambulio la kimakosa lililotekelezwa na vikosi vyake. Katika taarifa, Jenerali Saree amesema, tumezuia shambulio la pamoja la Marekani na Uingereza kwa kulenga meli kubwa ya kivita inayosheheni ndege ya USS Harry Truman na baadhi ya manuari zilizoandamana nayo. Aliendelea kusema kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa kwa kutumia makombora 8 na ndege 17 za kivita zisizo na rubani. Ameongeza kuwa shambulio hilo limelazimu manuari hiyo kubwa kuondoka karibu na maji ya Yemen. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Yemen, idadi kubwa ya ndege za adui pia ziliondoka kwenye anga ya Yemen na kuelekea anga ya kimataifa katika Bahari Nyekundu ili kuilinda manuari ya USS Harry Truman baada ya kulengwa. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.